Hali gani mtazamaji wa Global TV? Hii ni Akili Kubwa na Korumba Le Babas. Leo hii niko Monduli na kilichonileta ni kuongea na kamisa wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli, lakini pia ni mkuu wa wilaya ya Monduli, anafahamika kwa jina la Mheshimiwa Frank Mwaisumbe. Mheshimiwa Frank Mwaisumbe yeye kwenye siasa profile yake tunasema imeshiba. Ameshawahi kuwa kwenye vyama vya upinzani tofauti tofauti, lakini historia yake kubwa alipokuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, aliwahi kuhudumu kama katibu wa kanda ya Nyasa kwa muda wa miaka 6, lakini pia aliwahi kugombea ubunge katika jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo mara mbili mfululizo kabla ya kuunga juhudi na kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ambapo akapata nafasi pia kuaminiwa na mamlaka za uteuzi na akateuliwa kuwa mkuu wa wilaya akiwa anahudumu sasa ukiwa unaenda mwaka wa 5. Tofauti na hivyo pia yeye huyu aliwahi kuwa mwadhiri wa vyuo tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa tuna maarifa ya kutosha kupitia mahojiano ambayo tumekuja kuyafanya kutoka kwake ya kiuchumi na ya kijamii. Frank Mwaisumbe ana historia ya kukaa na viongozi tofauti tofauti wa vyama vya upinzani, anajua silika zao, anajua mitazamo yao, anajua namna ambavyo wanaendesha siasa zao. Kikubwa katika zama hizi tumeona baada ya Mheshimiwa Job Ndugai kujiuzulu nafasi yake ya uspika kwa kile alichokizungumza na hali ilivyopita ya kisiasa, viongozi wa upinzani wakiongozwa na Mheshimiwa Tundu Lissu kuna vitu ambavyo wanakosoa, lakini pia tumemsikia James Mbatia kutoka NCCR Mageuzi, naye pia kuna vitu anavyokosea. Tukianza na Mheshimiwa Tundu Lissu, kama ulimsikia, una lipi la kuzungumza kwenye kile ambacho yeye alikikosoa, huku akidai kwamba kuna muhimili mmoja ndio unaonekana kuwa una nguvu?
Katika mazungumzo yake kwa ujumla, Mheshimiwa Tundu Lissu ameongelea sana kuhusu katiba, na hili ningependa nianze nalo kama mlivyoniuliza. Kwanza kabisa wananchi wanapaswa kutambua umuhimu na uzito wa katiba na wafahamu kwamba nchi hii inayo katiba na katiba hii imeendelea kurekebishwa kadri muda unavyokwenda kulingana na matakwa na mahitaji ya wakati husika. Lakini upinzani kwa muda mrefu wamekuwa wakikazania kwamba tuandike katiba mpya. Ni nchi chache sana zilizoandika katiba mpya. Nchi zenyewe kwa mfano Britain, nchi za Britain kwa maana ya nchi ya Uingereza, Scotland, Wales, au nchi za Saudi Arabia, Israel, Canada, Oman, hawa wote hawana katiba, wanatumia common law. Maana yake ni kwamba katiba yao au sheria ambazo wanazitumia ni zile zilizokuwepo tokea enzi, na wamekuwa wakizirekebisha kulingana na matakwa na mahitaji ya wakati huo. Lakini pia Mheshimiwa Tundu Lissu anafahamu kabisa hata nchi ya Greece ambayo mimi najua kwamba anaifahamu vizuri. Nchi ya Greece au Ugiriki inatumia katiba ya muda mrefu sana iliyoandikwa. Kwa hiyo utaona jinsi gani umuhimu wa katiba unabebwa na kitu gani hasa ili uweze kuwanufaisha wananchi. Kwa hiyo katiba, hata leo Tanzania tungekuwa na katiba, tungeiandika katiba mpya bila utashi wa kiongozi wa juu, na katika nchi yetu kwa maana ya nafasi ya rais, bila kuwa na utashi wa kujali watu, mahitaji ya watu, usalama wa watu, haki na kadhalika, bado katiba itakuwa na mapungufu tu, kwa sababu mara nyingi katiba huwa inapitwa na wakati. Sasa katika hili ameunganisha jinsi gani Mheshimiwa Job Ndugai amejiuzuru katika nafasi yake ya uspika na kuingia kuzungumza kwamba kama katiba mpya ingekuwepo, maana yake ni kwamba serikali ambayo ni muhimili mwingine usingeweza kuingilia muhimili wa bunge. Hili si sawa. Kwanza kabisa niseme Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa akizungumza na hadhara, katika hotuba yake aligusia jambo hili akionesha kuumizwa kwa jinsi gani mtu ambaye walikuwa pamoja katika mipango na katika safari ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata mkopo kwa ajili ya kuendeleza na kusukuma gurudumu la elimu katika nchi yetu, Ametoka nje ya mstari na kuzungumza tofauti na vile ambavyo walikubaliana. Muhimili wa bunge pamoja na kwamba unajitegemea, lakini ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa maana hiyo Mheshimiwa Rais hawezi kufanya jambo bila kuhusisha muhimili ambao ni muhimili wa bunge, kwa sababu bunge ni wawakilishi wa wananchi. Sasa haya alikuwa akizungumza Mheshimiwa Rais yalikuwa ni sehemu ya jinsi gani ameumizwa na sehemu ya mtu ambaye alimtegemea na mtu ambaye alishiriki katika mchakato, alafu akawa anazungumza kitu kingine. Na katika mazungumzo yake ambayo Mheshimiwa Rais ameyazungumza, hakuzungumza mahali popote kumtaka Mheshimiwa Ndugai ajiuzuru. Katika hotuba yake yote mwanzo mpaka mwisho hakuna mahali ambapo alimweleza Mheshimiwa Ndugai ajiuzuru. Sasa haya yametoka wapi? Na kama sisi sote tunavyofahamu kwamba Mheshimiwa Job Ndugai ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kwa sababu hiyo mwenyekiti wake ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama ameweza kwenda kinyume na yale matarajio ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Ndugai anayo haki ya kujitathmini na kuangalia kama mwenendo wake uko sahihi. Na hili jambo kalifanya mwenyewe, ni mambo ambayo ameyatafakari mwenyewe, akaona kwamba amekwenda nje. Na hili kwa Chama cha Mapinduzi sio kitu cha ajabu, limeshawahi kutokea. Tulimuona Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye alikuwa ni waziri mkuu alijiuzuru. Tuliwahi kumsikia Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambapo alikuwa waziri wa mambo ya ndani. Sasa huu ni utamaduni ambao Chama cha Mapinduzi unao, kwamba badala ya kufika mahali ambapo mnakwaruzana na mnaacha kuwahudumia wananchi ili ajenda ya kuendelea kusukuma gurudumu la wananchi libaki, basi mtu akiona kwamba amepotoka au ameanguka au amefanya jambo ambalo limewaumiza wenzake au amefanya jambo ambalo limeleta taharuki, basi huwa anaamua kukaa pembeni. Na hilo ndilo ambalo Mheshimiwa Job Ndugai amelifanya. Sasa huko nyuma Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na baadaye Mheshimiwa hayati JPM aliwahi kulizungumza kwamba ukiona umefanya jambo mpinzani wako analishangilia, ujue hilo jambo haujalifanya vizuri. Lakini ukiona jambo umelifanya mpinzani wako limemuumiza, basi hilo jambo umelifanya vizuri. Kwa hiyo mimi ninakipongeza Chama cha Mapinduzi, napongeza serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu pamoja na wananchi wote walioshiriki kumshinikiza na kumweleza kinaga ubaga jinsi ambapo mwenzetu alipotoka na mpaka akajiuzuru. Kwa maana hiyo serikali ya awamu ya sita na Chama cha Mapinduzi kimefanya vizuri. Lakini nizungumzie kuhusu swala hili la kujiuzuru. Mheshimiwa Mbatia anasema kwamba huyu bwana kulingana na matakwa ya kikanuni katika bunge na sheria kwamba alitakiwa ajiuzuru mbele ya kikao rasmi cha bunge. Ni kweli, na mimi Mheshimiwa Mbatia ni mmoja wa watu ambao ninawaheshimu sana na ni mwanasiasa mahiri ambaye anatumia lugha yake vizuri na ninamkubali na ninamfahamu kwa muda mrefu. Lakini kuna kitu ambacho Mheshimiwa Mbatia anafahamu kinaitwa undue influence. Nafikiri wale wataalamu wa kisheria wa sheria wanaweza kujua namaanisha nini. Unapoamua kujiuzuru, hili ni jambo la hiari, na kujiuzuru kwa mtu hakuna matakwa na mahali ambapo mtu anaweza akajiuzuru, ila ujumbe wake utakapofika katika mahali panapohusika, maana yake kama yule mtu ameonyesha kwamba ni kweli yeye ndiye aliyetuma ule ujumbe, basi ule ujumbe wake unapokelewa.
Kwa hiyo unaweza ukajiuzuru ukiwa kitandani hospitalini, unaweza ukajiuzuru ukiwa nyumbani, unaweza ukajiuzuru ukiwa ndani ya basi, unaweza ukajiuzuru ukiwa kwenye ndege, ukiwa mahali popote, ili mradi tu wewe uliyetuma ule ujumbe ukubaliane na ule ujumbe na uzungumze kwamba ule ujumbe ni wa kwako na hujashurutishwa. Ndio hiyo undue influence, hujawa influenced katika na wewe umeridhika katika kufanya jambo lile. Sasa kitendo ambacho amekifanya Mheshimiwa Job Ndugai, na mimi ninampongeza sana, alichokifanya amekifanya na ameandika katika barua kwamba amefanya kwa hiari yake pasipo kulazimishwa. Sasa kwa maana hiyo asingeweza kukaa asubiri mpaka kikao kitakapoitishwa, alafu kikao kikiitishwa ndipo aende aseme nimejiuzuru. Hili jambo halipo duniani pote, isipokuwa kama kujiuzuru kwake yeye Mheshimiwa Ndugai akakataa kwamba hiyo barua sio ya kwangu au sio mimi niliyetuma huo ujumbe, hilo ni jambo lingine. Lakini kwa maana ya jambo kufanyika kwa wakati ambapo vikao vya bunge havipo, Mheshimiwa Job Ndugai angeweza kujiuzuru mahali popote alipo, ili mradi tu yeye afanye hivyo kwa matakwa yake. Sasa nataka nizungumzie juu ya mkopo. Leo hii ninavyozungumza, tuna vyumba vya madarasa katika wilaya ya Monduli tu. Katika fedha za Uviko tumepata shilingi milioni 920. Lakini ukiacha hizo tumepata shule mpya mbili ambazo ni shilingi, kila shule moja ni shilingi milioni 600, sawa sawa na shilingi bilioni 1.2. Na ukiweka pamoja na fedha za Uviko kwa upande wa elimu tu tumepata manake zaidi ya bilioni 2.1. Sasa haya mambo yote katika wilaya, katika kata, katika vijiji ni mambo yaliyoleta maendeleo makubwa sana katika sekta ya elimu. Ni mambo yaliyoleta unafuu mkubwa sana kwa wananchi. Ni mambo ambayo yamefanya sasa watoto wetu watakapoingia darasani mwezi huu wajione na wao serikali yao inawajali na waweze kupata sehemu tulivu ya kuweza kusoma na kuweza kuendelea. Kwa hiyo jambo hili sio jambo la dhihaka, ni jambo la umuhimu wa kipekee kama tunadhamiria kuifanya elimu yetu iweze kwenda juu.
Na unauona wapi mwisho wa spika aliyekuwa Spika Job Ndugai kwenye siasa? Ni wakati mwafaka wa yeye kuamua pia kustaafu siasa?
Mimi nadhani kwamba lingempa funzo kwamba katika safari yake ya kisiasa huu ni wakati labda kipindi chake cha mwisho atakapokuwa mbunge astaafu, na bado ataendelea kutumika. Tuna nyanja nyingi ambazo yeye sasa hivi amekuwa ni sehemu ya encyclopedia katika nchi yetu ya Tanzania, kwamba pamoja na kuanguka kwake, pamoja na kujikwaa kwake, maana yake si kwamba hawezi kutumika mahali pengine. Anaweza kutumika, lakini vile vile anaweza kuwa ni mshauri mzuri katika maeneo mengine.
Wewe ni comrade kamisa wa Chama cha Mapinduzi. Miongoni kati ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais aliviongea juzi, alisema kwamba kuna pressure ya watu kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025. Kama comrade, jukumu lenu ni lipi sasa kutuliza hii pressure ambayo mkuu wa nchi kaiona, na nyinyi ni makamisa pia kwa upande wa chama, kuweka hii pressure katika hali ambayo iwe ya kistaarabu hadi wakati wa michakato utakapofikia, anayestahili kugombea agombee, asiyestahili kutokana na vigezo vya chama asigombee. Yani jukumu lenu ni nini sasa ili maendeleo sasa yaende, hii pressure isije ikasitisha maendeleo? Kaonekana rais peke yake tu ndo anawaza kuhusiana na maendeleo ya Tanzania, huku makamisa mnashindwa kuwadhibiti wanachama ambao wanafikiria tu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Mimi nadhani kwamba kwanza watu wawe ni wa kweli. Sisi kama makamisa wa Chama cha Mapinduzi ambao pia tupo katika kamati za siasa za wilaya, ni kwamba hatuwezi kukubali mtu aweze kujipitisha pitisha na kuleta vurugu wakati ambapo bado muda haujafika. Mheshimiwa Rais atulie, aendelee kufanya shughuli zake za maendeleo, aendelee kuwafikiria wananchi.
Sisi kama makamisa wa Chama cha Mapinduzi, jambo hilo hatuwezi kulikubali. Hatuwezi kukaa na kuangalia watu wanaleta vurugu, wanajipitisha, wanaenda huku, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Hayo mambo ndio kazi zetu sisi. Ukiacha kwamba mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini mimi ni kamisa wa chama. Moja ya kazi yangu ni kuangalia mwenendo wa watu mbalimbali waliopo ndani ya chama wanaenda vipi katika kuisupport serikali yao. Sasa sisi hatuwezi kukubali, na hili ni jambo ambalo sisi tunalifahamu, wajibu wetu tunaujua. Tunamuomba mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan atulie, arelax, aendelee kufanya shughuli za maendeleo bila wasiwasi wowote, na sisi tutaifanya kazi hiyo kwa niaba yake.
Kuna mtu anaweza kupanda dau?
Subiri.
Wow.
Go Premium.
Ni moja tu yenye thamani zaidi, Tanzanite Premium Vodka. Licha ya muonekano wake wa nakshi na ladha isiyochosha, kilevi hiki kimetengenezwa katika ustadi wa aina yake. Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.